Fanana.
Barabara.
Ila kwenye nyumba yake leo lazima toshane.
Sasa.
Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ongeza kwa Yesu makofi.
Na usikie uwepo wa Yesu mahali hapa.
Uko hapa.
Nataka nijue neno moja tu leo, kwamba lazima leo watu waokoke, hata wanaoisikia sauti hii hapatatosheka walipo.
Moja tu jioni ya leo. Kabisa kwa wingi. Aha. Kabisa.
Ni lazima madirisha yafunguke, vioo vitapasuka, ili injili wafikie.
Lazima. Lazima. Injili ipenye.
Wakiziba masikio, mikono itapokea uwete.
Ndio. Itapokea.
Lazima waokoke kwa jina la Yesu Kristo.
Lazima waokoke. Amen.
Imeandikwa, itahubiriwa hata kwa fitina, sio kwa kuhonga pesa.
Imeandikwa. Itahubiriwa hata kwa fitina, sio kwa kuhonga pesa tu.
Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Uwezo wa Roho Mtakatifu inahubiriwa.
Wakati Mungu anafunua haya leo, nilimshangaa sana.
Yes. Yeah.
Akasema, kawaambie watu wangu Abednego, ni kwa neema tu.
Waambie kwa neema tu.
Somo alilotuletea leo Yesu na Roho Mtakatifu ni kwa neema tu, sio kwamba tulistahili sana au ni wazuri sana au tunapendeza sana, ni kwa neema tu.
Yes. Na Roho Mtakatifu kwa neema tu. Hapana. Kweli
Neema tunajisikia kama kushuka hivi,
kama kuteremka hivi, ngoja kidogo, kama hivi, ngoja hivi.
Hebu furahia zaidi.
Piga Yesu makofi.
Wako wapi kina mama wanaojua kumpigia Yesu vigelegele mahali hapa?
Wanajua kupunga mikono hewani.
Yesu Kristo kabla hajarudi mbinguni, akiwa amekaa na wanafunzi wake, akamwita Petro na wengine na wengine na kina magafu na wapakwa mafuta wote walioko hapa, akawaita, akawaambia, nendeni duniani, ulimwenguni kote, mkapate kila kona, hata samaki watasikia, mkafundishe habari njema ya ufalme unaokuja.
Kabla hajarudi, akiwa amekaa, ndio, akamwita Petro na wengine waje, waje, kwama akawaita, ulimwenguni kila kona, kila samaki, mkafundishe habari unaokuja.
Kitabu cha Mathayo sura ya 28, twende quickly, 28, 19 na kuendelea.
Kitabu cha Mathayo 28, 28, 19 na kuendelea.
Yesu akawaambia wanafunzi, nendeni duniani kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na kuwabatiza katika jina lake Baba na katika jina langu na katika Roho Mtakatifu, na kuwaamuru kuyashika yale yote niliyowaamuru ninyi.
Ndio, nendeni duniani kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwafundisha kuwabatiza Yes.
Tazama, nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari.
Tazama pamoja na ninyi Yuko hapa mpaka ukamilifu.
Yesu Kristo amenituma leo kwa ajili ya kufundisha.
Haleluya.
Yuko pamoja nasi hata utimilifu wa dahari.
Utimilifu.
Nataka nikwambie, sitaki kujua aliharibu nani, sitaki kujua alivuruga nani, nataka kujua kwamba Yesu Kristo anatengeneza leo maisha yako.
Anakuokoa leo.
Vigelegele vyako kama havijanitosha hivi.
Chomeka makofi, chomeka hapo. Chomeka hapo.
Halo, halo.
Amen. Hello.
Wakati mwanzoni, kipindi cha Agano la Kale, tunapolizungumzia Agano Jipya, maana yake tunazungumzia uwepo uliopo, sio uwepo uliopita.
Ndio. Agano Jipya, maana yake tunazungumzia uwepo, sio uwepo uliopita.
Uwepo uliopita ulikuwa na mapungufu.
Uwepo uliopita mengi.
Agano Jipya lilipokuja, lilikuja kurekebisha yale mapungufu yasiwepo, uwepo ukamilifu.
Lilipokuja kurekebisha yale mapungufu ya kuona ukamilifu.
Yeye aliyelifanya ndiye anayezungumza hapa, sio Abednego, kwamba ni kwa neema tu, sio kwamba tulistahili.
Aliyelifanya ndiye anayesema leo ni kwa neema, Ndio.
Halo, Agano la Kale linasema Mungu alikuwa ni Mungu wa Israeli peke yake.
Yes. Ndio. Mungu Israeli peke yake.
Linaeleza wazi wakati Musa alipotumwa, alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake.
Limeweka wazi. Ndio. Peke yake.
Marekani hakuhusishwa, Indonesia hakuonekana, Ujerumani na Tanzania pia wote hakuwa na Mungu wao, Israeli peke yake.
Hakuhusishwa. Tanzania, hakuwepo Israeli tu.
Kwa maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 24.
Ndio. 15 24.
Msomaji wangu, kama na haraka yangu tuondoke, kama uko nyuma nikuache.
Twende hapo. Kuna watu wako hapo, twende.
Twende quickly pale.
15:24. Biblia inasema akajibu.
Inasemaje? Wenye dhambi.
Wasikae ndani yake, maana nyota za mbinguni na matangano havitatoa nuru yake. Jua litatiwa giza wakati wa kuchwa kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitayaangusha chini majivuno yao walio wakali. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Neno la Bwana linakuja linatuambia ya kwamba tazama, siku ya Bwana inakuja. Haitakuja siku ambayo ni nyepesi nyepesi kama wengi wanavyoidhania. Haitakuja kama siku ambayo ni ya kawaida kawaida kama zilivyo siku nyingine. Biblia inasema ya kwamba inakuja siku ambayo ni kali, siku ambayo ni ya hasira na ghadhabu ya Bwana. Haleluya! Makutano mnayonisikia, anga hili lote linalonisikia, usikae kuisubiri hii hasira inayokuja. Kazi ni moja tu, ya kwamba jioni ya leo ni lazima ukubali, ili kuikimbia hii hasira ya Bwana, ni lazima ukubali kumpokea yeye, ili anapokuja akuhakikishie kwamba upo salama, ili yeye anapokuja ujue ya kwamba niko salama. Hautakuwa salama kama utakataa kumpokea, hautakuwa salama kama utakataa kumpokea Kristo. Ninakwambia ya kwamba kama unataka salama yako.
Kitu cha msingi. Kitu cha msingi ni nini? Wewe bado unasikia uko nyumbani. Mungu ataona kuchagulia mapesa, kwa sababu pesa ni makaratasi tu. Mungu ataona kuchagulia sura nzuri sana, kwa sababu inapita tu. Mungu ameona kuchagulia upendo. Haleluya. Biblia inatuambia Mungu ametupenda. Mungu amekupenda mama. Mungu amekupenda baba. Japo hujaelewa kwamba unapendwa, lakini jioni ya leo anza kutia ufahamu kwamba unapendwa. Sakalabasaka. Baba akamzaa mwana, mwana wake alikuwa mmoja tu, mwana wa pekee, Biblia inatuambia, na alikuwa anapendwa. Ni kama mimi na wewe ambaye una mtoto hapo, wewe una watatu, lakini angalia unavyowapenda wote. Nikija hapo nikisema kamoja tukatoa angalau sadaka kwa Bwana, utasema acha, yeye alikuwa na kamoja tu kalikuwa Yesu Kristo, lakini kwa ajili ya upendo uliokuwemo na ile nguvu ya upendo aliyopenda ulimwengu, yani mimi na wewe, Baba hakutulia wakati tulipokuwa tumepotea, wakati tulipokuwa tunahitaji damu ya mtu fulani mwenye uwezo, damu ya mtoto wa pekee ije tukomboe, iturudishe kwenye mstari. Hapo ndipo Baba hakukaa kwenye kiti cha enzi. Baba akikutazama wewe uliyeko nyumbani, akikutazama wewe usiyependa wokovu, Mungu akutulia kwa sababu ya upendo namna anavyokupenda. Akamwambia wewe Yesu, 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 ninakutoa uende kwa ajili ya Wamatumbi, kwa ajili ya Wakurya, kwa ajili ya Wahaya, kwa ajili ya Sikiliza, hujajua tu pendo la Baba. Kama laiti ungejua pendo la Baba lililofunuliwa katika mwana, usingelikaa nyumbani, usingelijaribu kuangalia ma TV hayo, usingelithubutu kabisa kuisikiliza habari hii ukiwa mbali, ungejisogeza kwa sababu pendo la Baba limevunja mipaka, pendo la Baba limevunja matatizo, pendo la Baba limefungua malango, pendo la Baba limeinamisha mbingu. Haya, mtu mmoja atakaye kubali upendo wa Baba jioni ya leo, lazima uende juu mbinguni. Alakabasakabu. Sikiliza, chombo cha pekee ambacho Mungu amekitengeneza.